Alishuhudiwa wema na mtu anayemjua na asiyemjua. Boni alikuwa na ukarimu wa kila aina unaojua wewe. Boni alikuwa na bidii ya kila aina unayojua wewe. Boni alikuwa na wema wa kila aina unaojua wewe. Ndicho kilichomsukuma kuimba ule wimbo Utanitambuaje. Atakuwa ananisikia hapa, najua, au wanampelekea watajua. Boni kabla hajaimba wimbo ule, tabia zote za unyenyekevu, na ndio maana hata baada ya kuimba ule wimbo, sehemu kubwa ya pesa nyingi alizozipata kwenye ule wimbo Boni alizigawa, na mimi nikiwemo, nilikulamo ya nyimbo, hela za Boni za Utanitambuaje. Na mimi nilikulamo kwa sababu Boni ilikuwa karibu kila anapopita ni faraja ya watu. Kila anapopita kuna lugha ya majivuno, ya ukali, ya kujitenga haikuweko kwenye kinywa cha Boni. Haikuweko. Mimi nilionana naye wakati ile nyimbo bado hata haijahiti kivile, ila tu ni kama yule msambazaji ameshaiona. Kwa hiyo alianguka mzima mzima kwa Boni Mwaitege kumwachia mzigo fulani. Kwa aliyemwachia ule mzigo Boni ilikuwa sadaka. Lakini zaidi ya hayo, kabla ile nyimbo haijahiti, kwa sababu ile nyimbo sio kwamba ilianza vizuri. Boni kwa unyenyekevu aliokuwa nao, wananisikia ndio wanajua kumbe nawajua. Kwa unyenyekevu aliokuwa nao, Mwakiboro alikuwa na gari fulani la muziki. Alikuwa na gari fulani la muziki. Kwa hiyo Boni ilikuwa anaenda nao Manzese, anapiga ule wimbo. Matendo. Anazunguka na ule wimbo. Ule wimbo aliupiga kwanza, aliupiga kwanza, aliupiga. Ndipo yule mama msambazaji akaona karibu kila watu wanauliza wimbo wa matendo, wimbo wa matendo, wimbo wa matendo, wimbo. Kwa alijiingiza kwa Boni mzima mzima. Boni akavuta mzigo fulani. Ule mzigo popote unapokutana na Boni Mwaitege unacho chako. Yaani una 5,000 fulani hivi. Nauli watumishi wa Mungu. Nauli.
Alikuwa bado boy.
Popo hakujui. Mimi Boni sasa kujuana naye Mbeya huko. Nienda kujuana naye Dar es Salaam. Lakini aliponiona tu na safa niko na nyimbo zangu najaribu na mimi ziingie mahali nikaenda nikapeleka wakati ule, hata ni kwa neema ile sijaitoa. Nina koteti. Tukaenda kwa Kameta pale. Siku ile Neema anarekodi wimbo tupate wapi mtu kama huyu. Siku anarekodi unapigwa ule muziki tupate wapi. Aliyetaka aimbe tupate wapi, alitaka aimbe Boni. Boni anadhani alikataa kuwa na muda. Siku ile Neema anaimba wimbo tupate wapi mtu kama huyu. Aliyetaka aimbe tupate wapi, alitaka aimbe Boni. Siku ile nilikuwa na Boni kwenye studio ya Kameta.
Tukiwa bado tutoto tudogo.
Baada ya hapo akasikiliza zile nyimbo za akasema, mtumishi, koteti. Koteti zilikuwa za nyuma.
Saizi
Sijui koteti mtumishi unataka tupushi koteti iende kwa mama. Koteti za kizamani.
Koteti haina maokoto.
Baada ya kuona sasa na mimi nimo najitafuta na tayari nimemfuata Kinondoni kule, basi akajua tu hapa nauli itakuwa nayo ni ya mapambano. Boni alikuwa anatema tu mzigo. Anatema. Nani akumshuhudia Boni Mwaitege kwa matendo mema? Ana hiti vile. Boni alikuwa anatulia sana kanisani. Ana hiti vile. Wanaenda kubatiza baharini. Boni yuko. Haendi na ule ustaa. Wengi kwa kuhita alikohiti Boni ghafla, ungemwona na zurura tu huko na kule. Alitulia kwa muda mrefu. Wanapoenda kubatiza ndo anaenda kujenga vya kubadilishia nguo. Anaenda mimi kuna wakati nilienda tukaonana kule kule. Alikuwa mnyenyekevu kwa kila kitu. Kauli za Boni zilikuwa zimeokoka mahali popote. Matendo ya Boni yalikuwa yameokoka mahali popote. Sisemi sasa hivi hajaokoka, sijui. Sisemi sasa hivi hajaokoka, sijui.
Aliwahi kuja kwangu kutaka nimsaidie ni kwa namna gani nitamuunganisha na Boni.
Marudiano.
Na vya ukweli tu kabisa, mkalie naye sasa hivi sio wa kwanza.
Kweli.
Mwenyewe yuko airport.
Huduma ya sita.
Sawa? Kwa hiyo mimi ni wa zamani.
Ah, zamani.